Tutamwimbia Bwana kwa kuwa Yesu ametuona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Mwimbie Bwana Tutamwinua Yesu kwa kuwa yeye ametuona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Mwimbie Bwana Ameniona.
Ameniona.
Maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema,
Ulisema utatenda, na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema,
Ulisema utatenda, na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Sijui Bwana,
Sijui ufanyavyo, sijui
kile ninachojua Bwana,
kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Sijui ufanyavyo Bwana,
Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo.
Kile ninachojua Bwana,
Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Bwana unaweza yote,
Unaweza yote.
Kile, kile, kile,
Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Bwana unaweza yote,
Unaweza yote.
Kile, kile, kile,
Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Wewe unaweza yote Bwana. Oh, wewe unaweza yote Bwana. Hakuna jambo lililo gumu kwako Yesu. Oh, Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Worship you, Lord. Oh, we worship you, our Master, tonight. Haufananishwi Bwana. Hakuna wa kufananisha nawe jioni ya leo. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Oh, we worship you, Lamb of God. We worship you, our Master, tonight. We worship you,
Na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, yes. Bwana unafanya.
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi
Na kitu kingine. Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
We give you all the glory. We give you honor, Lord. We praise your holy name. You are likened, you are non-comparison. You are glorious, you are majestic in power. You are the King of kings, you are the Most High God. We love you, we praise you, we appreciate, Lord, this day you made. Thank you for the beginning of this month. Thank you, Lord Jesus, for such a great visitation. We shall glorify your name forever. We shall bless your holy name forever. You've done us well, oh Lord. Shakabia dagabazukala. Lisihiti kapakabia bazitime. Ya lukapatia mazuka lalala. Ya uzabiria balala. Wewe ni mwema na wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa baraka. Na kutukuza mfalme mkuu, na kutukuza Mungu wa miungu, tukuza Bwana wa mabwana. Utukuke na uhimidiwe, upewe sifa milele. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako, asante kwa ukuu wako Bwana. Oh Jesus, we thank you. Oh, we love you, Lord. We love you, mighty God. Inua sauti yako, pray the Spirit. Yizika labadosa kaba yakabeta yalata lusuhuka bedia kama yauzabela tiatosa kalabida bosi okoposi akaba yaukadeta la yadesi tepakata yakubodi atakapa. Bwana, haya majira usitupite. Bwana, haya majira ukatende nasi. Haya majira Bwana ukatende nasi. Haya majira Bwana ukasikia maombi yetu. Haya majira ukajibu Bwana. Shalabedesa kataya, ukasikie kilio cha huyo mama, ukaone Bwana kilio cha huyo mama, ukajibu huyo mzee, ukajibu huyo kijana. Haya majira Bwana, whatever trouble us, I pray, King of Glory, divine intervention, divine intervention, divine intervention, divine intervention, divine intervention, divine intervention in our case, in the name of Jesus Christ. Oh, maya lesekete kapakata yozokoboza belialala kula badezi alabala kula bedia bakala yezeteke pakata yozokopo malosede yozokabedia makalala ukapandia bezete. Oh, maya leseti la kola madesi yoko.
Kopia masita kata. Yozokopia malesetelele. Luka mazokatama. Yokoboza bebia maletelele. Heleka patema. Come on, somebody elevate your spiritual antenna and catch something. In the realm of the spirit, your life cannot be the same this month. This month cannot leave you the same way. Hey, Shakita Makandama. Yazeta Labalosia Kalaba. Uka Patepia Lataya. Yoso Kohoba Badita. Lord, our hearts are expectant. My heart waits on you, Lord. My spirit waits on you, Lord. Our spirit longs for you, King of Glory. Hey, Yatemamisa Kata. Yazoko Bopia Madelele. Yazuka Madebelezi Lalala. Yoka Bete Beleza Lalala. Kula Badosia Labalabala. Yezeke Pepalosa Kata. Okabobia Malezele. Yozoko Bodia Badegaba. I pray, King of Lord, for everybody in this house today, tonight. Special blessing. Those of you on the way, Lord, God, to their station and their modes of transport. I pray none will be done by the enemy. I pray, Lord God, every prayer be blessed of you. I pray this house, Lord God, be blessed of you. I pray for those who need. I pray meet every heart's point of need. Let power be lifted. Let chains break. In the mighty name of Jesus, I give you glory. I give you honor. You've been faithful to me. You've been gracious to me. You are God that always strengthens me. You are God that lift up my head. I praise your holy name. Glorify your holy name. I magnify your holy name. I pray, King of Kings, for this time. Thank you for the appointed time has come, a time of relifting. Let be so for the glory and honor of your name. I worship you, Lord. I give you glory. I give you honor. I magnify your holy name. You are gracious. No one can do the things you do. No one can answer like you do. We worship you. We worship you alone. We worship you alone. I pray I share your word, Lord. Ask for revelation. Ask for your anointing. Let come with power, Lord, to transform lives, to heal the sick, to lift men and women, to all bodies. In the name of Jesus, we give you glory. Lord, we worship you. Lord, we honor you. Lord, we honor you. Lord, we honor you. Hey,
We praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you.
Father, we thank you. I pray such your word, let come the power to transform, to lift men. You are God, you never change. Receive all the glory. Help us, Lord, to know what this season entails for us. I thank you if you had me. In Jesus' name we pray. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Jesus, Jesus,
We call you Jesus.
Jesus, Jesus, Jesus.
To make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Wapigie makwaya makofi mazuri. Amen. Amen. Alafu salimia jirani yako, mwambie wewe ni shujaa, uko mahali pa sawa na utabarikiwa sababu umekuja. Kisha umuonyeshe mahali pazuri aketi. Muonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Amen. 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 Asante sana. Asante sana. Ningependa twende neno la Bwana 2 Kings chapter 3. Wafalme wa Pili mstari wa 3. Sura ya 3, sorry. 2 Kings chapter 3 verse 7. Tuanze verse 4. Tusome pamoja. Tuanze verse 4, 2 Kings chapter 3 verse 4. And Mesha king of Moab was a shipmaster and rendered unto the king of Israel 100,000 lamb and 100,000 of rams with the wool. That is king of Moab. He rendered to the king of Israel. But it came to pass when Ahab was dead that the king of Moab rebelled against the king of Israel. And King Jehoram went out of Samaria the same time and numbered all the Israel. And he went out and sent and Jehoshaphat, king of Judah, saying, King of Moab has rebelled against me. Wilt thou not go against me to Moab in battle? And he said, I will go up. I am and thou art, and the people and thy people, and my horses and thy horses. Verse 8, and he said, Which way shall we go up? And they answered, the way through the wilderness of Edom. Verse 9, the king of Israel went and said to king of Judah and the king of Edom, and they fetched. Sorry, but so the king of Israel went, and the king of Judah and the king of Edom. Verse 9. They fetched a compass of 7 days' journey, and there was no water for the host and for the cattle that followed them. Verse 10. And the king of Israel said, Alas, the Lord has called these three kings together to deliver them into the hands of Moab. Verse 11, Jehoshaphat said, Is there not here a prophet of the Lord, that we may inquire of the Lord by him? And one of the king of Israel answered and said, Here is Elisha, the son of Shaphat, which poured water on the hands of Elijah. And Jehoshaphat said, The word of the Lord is with him. So the king of Israel and Jehoshaphat and the king of Edom went down to him. And Elisha said unto the king of Israel, What have I to do with thee? Get thee to the prophets of thy father and to the prophets of thy mother. And king of Israel said unto him, Nay, for the Lord has called these three kings together to deliver them into the hand of Moab. And Elisha said, As the Lord of hosts liveth, before whom I stand, I stand surely, were it not for that I regard the presence of Jehoshaphat the king of Judah, I would not look toward thee nor see thee. But bring me a minstrel. I think this should be an effort in another language. And it came to pass when he ministered, the minstrel prayed.
That the hand of the Lord came upon him. And he said, "Thus saith the Lord, make this valley full of ditches. For thus saith the Lord, you shall not see wind, neither see rain. For thus saith the Lord, you shall not see wind, neither shall you see," unaweza ukaangalia verse 17, "neither shall you see rain, yet the valley shall be filled with water, that you may drink, both you and your cattle and your beasts. And this is but a light thing in the sight of the Lord. He will deliver the Moabites also to your hands." May the Lord bless the reading of his word. Nataka nipe ujumbe kichwa kwamba this is a simple matter before the Lord. Verse 18 nasemaje kwa lugha ya kwako hapo? Tusome pamoja. And this, maandiko inatuambia wafalme watatu walienda kwa vita. Nao wafalme walipokuwa wameenda vitani walikuwa wameungana. Na maandiko inatuambia walipoenda walikuwa na matarajio kwamba wataenda kwa vita na washinde kwa haraka. Lakini maandiko pia inatuambia kwamba they fetched a compass for 7 days. Ile safari ilitarajiwa iwe ya siku moja ikawa ya siku 7. Ile safari ilionekana iko fupi ikawa ndefu. Nikwambie, siku moja nilienda kule bara na mzee mmoja alikuwa anaenda tauni ya karibu, nikamwona alikuwa na bike, nikajua nitaenda haraka. Akaniambia, "Mimi sikubebi, wewe ndiye kijana utanibeba." Nikamwambia sawa. Kumbe ile bike 6 haiendeshwi kawaida, iko na ukarabati, kwamba ukiwakisha mafuta izimangi, inazimanga mahali imeishia mafuta na ina brake. Hapo niambia, nikawakisha. Safari ilikuwa ndefu. Hata kama ufinyi mafuta iko automatic mpaka ufike kwa mlima yenye kupanda ipandi, sababu iko wired that way. Kwa hivyo hao wapendwa, safari ikawa ndefu kama hiyo yangu, na mwishowe Mungu akanisaidia tu ikasimama. Kamwambia, "Wewe nibebe hii, mimi siendi." Wakati namalizia safari aliingia kwa fence ndio isimame. Niko hapo. Nilikuwa naona mimi sijuani. Wale wengine wakaambia, "Kama umebeba na huyu mzee, umeona siku ndefu sana. Sisi tumezoea, tumemzoea. Wewe ndio unaona mambo mapya." Sasa safari ikawa ndefu. Ile ambayo walifikiria itakuwa ya vita ya mara moja, ikasonga. Siku ya kwanza hawakufaulu. Siku ya pili vita havikuisha. Kumbuka hawa ni wafalme watatu wa Israeli, mfalme wa wapi? Na kisha kuna huyu Jehoshaphat. Jehoshaphat, kusoma throughout, alikuwa ni mcha Mungu. Na kwa hivyo somehow somewhere akauliza, je, alipoona mambo hayaendi njia ambayo inafaa, alipoona kile ambacho tumeanzisha ni kama hakiendi njia sawa, vile chakula tulikuwa navyo vimeisha, maji imeisha, na kile ambacho tunaona hatuoni mwangaza. Sikia mpendwa, mahali ambapo umefika mwisho hakuna mwangaza, neno la Bwana litakupea mwangaza. Jehoshaphat akawaambia, je, hakuna nabii wa Bwana hapa ambaye anaweza tukasikia kutoka kwake kile Bwana anasema? Sababu kwa uwezo wetu kama wafalme, tukiwa wengi tumeshindwa. Kwa uwezo wetu ama kwa our knowledge, our understanding, hatuoni njia. Amen. Kwa njia zetu ama kwa uwezo wetu kama wafalme tumeunganika, Tumekuja pamoja, we gather together against Moabites, but this battle we are losing. Akajua vile tunaelekea, kama hatutachukua mkondo mwingine tofauti, mambo itaharibika. Na kwa hivyo akauliza, hakuna mfalme mwingine ambaye ataweza sikiza, hakuna nabii ambaye anaweza akatuambia neno la Bwana? Wakamwambia kuna Elisha. Hasa nikuambia mpendwa, wewe ambaye ni Wanyaliwezi umebarikiwa zaidi. Ni ujue kile ambacho Bwana amekuwekea na ukichochea kwa nguvu, kwa maana kuna majira ambayo watafika uulizane, hakuna mtu aweza tusaidia, waseme kuna mtu anaabudu Nyaliwezi ako kwa hii plot. Nasema haya majira, kuna watu wasema kuna mtu ambaye anatoka kwa JCC ambaye anaweza akatupea suluhisho, na huyo mtu atakuwa ni wewe. Na ukifika pale useme mpaka nitafute pasa wangu nitaje hayara. Fika pale useme kama Bwana ishiko ambaye anasimama mbele zake, na utangaze mambo na uone yakitendeka, sababu hapo kwa hapo njia kwa imani, ili wakati mambo yametokea mazito, ili uwe na uwezo wa kusimama na kusema mambo na yatatendeka. Hapo unafika pale, Bwana anaweza jambo ndani yako, as you do it, inakuletea matokeo ambayo haujawahi fikiria kama itakuwa. Mambo mengine ni Bwana atayafanya kwa maisha yako. Kile unahitaji si mambo mengi, ni kuamini na kujenga capacity. Nilikwambia wakati kwa protocol na nikaape nimepangwa, ilikuwa na sababu Apostle Mwenda Kenya Cinema that week. Na tukimalizia wiki kaambiwa wakasavi pia nitamwenda, akasema atakuja wakaservice. Na so tumwendee kwa hotel ndio afika masaa ya sawa. Alisema hataki kufika kuchelewa. Yule driver tulikuwa mwenda akaniambia, wewe tafuta njia zako ufike stage saa sijui saa ngapi, sijui ilikuwa ile kuelekea 5:30 somewhere hapo. Mimi nitakuchukua stage. Lakini sababu ya kutoka mapema nikapata vijana wamesimama tu mahali more than around, I think they were 7. Hiyo mimi nikawasalimia, kienda kakumbuka kuna mbelivazi wangu aliombea jana, acha niwatafute. Ile harakati ya kuwatafuta nikawa nilisahau majina vile niwasave sawa ni jana. Kapata mmoja nikampigia akawa mteja. Yule mwingine nikawa nafikiria jina na natembea. Nikapata wanageukana wamekusanyika, kumbe ni kama wanafunga siku na wameona niko na simu, kuna kangiza ndio naelekea 5. So mimi na mimi nimewashikia kama hapa, nikawasalimia, wamesimama kando tu. Alafu kitu ikawashtua ni kama huyu pia ni mteja, hatujafunga hatujamaliza. Wakaacha ile meeting wanakanifuata wanakimbia. Nikishukia wako hapa, mimi hata sikukimbia. So vile nilisimama sasa, wengine wakapita ile mbio, sasa walifikia nitakimbia. Walipopita nikawaza nifanyeje hapa, niwarushie simu wasiniumize. Nilikuwa najua wanakatanga watu na walikuwa na masilaha. Swali lingine kaniambia hapana, utatoa sadaka hii simu ndio iko na pesa. I think ilikuwa na 30K something. Hapana. Sasa ile harakati ya kurizo wakanishika. Lakini kabla nijue ya kufanya nikapata nimeshout bila kujua. Jesus! Si ile kushout unaambiwa tuna hesabu moja ushout. Hii kuna kitu inaitrigger, kuna msukumo. Na nikashout kwa uwezo wangu wote kama mtu ambaye anahitaji msaada. Acha nikwambie, sikuifikiria, sikuwa nimelani mahali, sikuwa nimezi. Ile niliyoshout hivyo, mmoja alipata hiyo tairi katika. Alikuwa amenishika hivi. Mwingine akanishika mkono. Alikuwa amenishika wapi? Nilikuwa naona mikono matope. Na mwingine hapa, nilikuwa najua sababu ya matope hizo, sikujua vile mikono ilikuwa imeshika. Lakini wakalishout wote, ndio hiyo niliona na wote ni kama sijui ni kama walirushwa na nilikuwa mkonde hivi. Na walikuwa wengi. So sijui something iliwarusha, si nini, sikuwa na hiyo nguvu. Lakini nikaona kila mmoja 1 meter apart. Nikashout mara ya pili, nikaona wengine wanakimbia hivi, wengine wanakimbia wengine. Nikishout mara ya tatu, nikaona confusion inawaingia. Na mimi nikajua sasa hapo ndio kuna nguvu yangu. Nikaendelea zaidi, nikakaza.
Kasikia sauti nyingine naambia usikimbie. Nikajaribu kuinua mguu. Nakasikia uzito, uzito ni kama siwezi. Lakini nikaendelea hata hivyo nikiwa na shauku. Boda boda wakasikia sauti wakiwa kama 100 meters. Wakaja. So hiyo akimulika hivi, mwizi akimulikwa, simeambiwa ile simu. Lakini hapa hakuna mwenye atakuwa na hiyo sababu hao wezi wameambiwa wakufe wote. Akimulikwa anatoroka. Wakaingia mitini. Wakaniuliza kuna nini? Jesus! Nikasema basi leo utatoa ushuhuda mkubwa. Lakini acha nikwambie, hii jina kila wakati watu, ndio maana kuna wimbo jina la Yesu. Mimi ikiimbwa kwangu huwa inamaanisha a lot. Inamaanisha hiyo simu. Wakati mwingine nafikiri walikuwa wanataka kuiba bike. Hii yangu tu. Tena kwa plot ilikuwa kitu wamepanga tu mahali. Lakini wenye walipanga they are dead, they are not alive. Si kuombea wakufe. But they are not alive. Haikuchukua miezi. Kaingia akatafuta funguo, akatafuta funguo. Akaikosa. Na mimi sikuwa nimefunga, nilala nyumba wazi, nilikuwa na mazoea. Lakini sasa hivi wanafunga. Inafunga hata mchana. Alipoingia alichukua simu, sababu ilikuwa na alarm, ilikuwa alarm imeniamsha hiyo saa 10 kabla akapita yake. Lakini ile harakati roho akaniamsha. Nilipomwona akikimbia hapo pita nayo kwa geti, aliacha kwa geti ilianguka. Nikaitumia hiyo ikaisha. Sasa hii kwa msolida hata niko nayo tu kama file, lakini haifanyi kazi. Hiyo nasema nikisemaje? Iko tu kama hizi kwamba Bwana anaweza akakuhifadhi na akahifadhi hata kile ambacho uko nacho. Nasema nikisema kuna uwezo mwingi Bwana amewekeza ndani yetu. Nasema nikisema jina la Yesu, wakati nasema Jesus, you are not just saying a statement, you are unleashing power. Amen. Na hivyo maandiko yanatuambia walipokusanyika, ama Jehoshaphat akauliza hakuna nabii wa Bwana ambaye ataweza tukasikia kutoka kwake. Akasema kuna mmoja ambaye ni Elisha ambaye alikuwa anamtilia maji mikono Elijah the prophet. Acha nifundishe kitu hapa alafu nirudi kwa topic yangu. Huyu nabii Elisha alimuuliza Elijah, what Elijah alimuuliza, what can I do for you before I'm taken away from you? Akamwambia, I have a portion of your anointing, out of your spirit. Akamwambia, you have asked a hard thing. Nevertheless, it shall be so to you if you see me be taken away. Hawa ni wafalme watatu. Huyu ni mtu ameambiwa hivyo. At one point ameambiwa kile umeuliza ni jambo ngumu zaidi. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. What do you need? I need anointing that you carry. Wanaona watu wanasema, Papa, I wonder, I connect and get one touch. Shukuru Mungu nilisoma hiki kitabu akasema wale wanasemanga sijui vicinity is not to whatever. Baba alisema it is. Kwa hiyo kitabu alisema without closeness ni ngumu. It is a hard thing to get. Si kitu unaweza tumiwa. You labor for it. Amen. Na kwa hivyo akaambiwa ni jambo ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ukipata hii, yale ambayo yanaonekana magumu kwa wengine itakuwa a simple matter. Na kwa hivyo huyu alipopata hii, anakutana na watu ambao wanazama, wafalme watatu wenye majeshi, wenye uwezo wa kifedha. Anawaambia hiki ambacho kimewasumbua is a simple matter before the Lord, ama before the Lord whom I serve. Na kwa hivyo hao wafalme akawaambia hivi. Kwanza mmoja alimwangalia akamwambia, sababu ya uovu wa mama yako na wazazi wako na wewe, enda hiyo miungu walikuwa ni wazazi waovu au manabii wa uongo. Lakini akasema Because I regard, kwa sababu namheshimu huyu nabii Jehoshaphat. Kama si yeye singekusikiza. Na akasema apewe naivera. Sijui Kiswahili kama asema hivyo. Na alipopewa, alipoanza kuicheza. Hebu tupeleke Kiswahili inasemaje? Alipoanza alipoipewa, maandiko inasema alipoicheza, sijui ni zeza ama ni gani. Maandiko inasema roho wa Bwana, mkono wa Bwana ukawa juu yake na akaanza kutabiri. Na ule utabiri akasemaje? Verse 17 inasemaje? Akaambiwa kesho Bwana asema hivi, turudishe verse 16 tuanze pale. Akasema nyuma kidogo, acha tuanze mahali pazuri. Akasema ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipopiga mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Sasa ndio huwa naambia wanakwaya, wakati unaimba usiimbe tu pitisha wakati. Imba itendeke. Ukicheza kinanda hii ndio nangojea. Nangojea uimbe kinanda, ucheze kinanda, mkono wa Bwana unijilie, nitabiri. Lakini ukinifelisha, utakuwa umejifelisha na unataka kunifelisha. Si mnasikia wacheza kinanda? Ni nyinyi naongelesha, ni kwaya yote. This is what happened. This is the agenda. Maandiko yasema, akasema aletewe mcheza kinanda. Na alipocheza mkono wa Bwana ukawa juu yake. Na akatabiri. Kinanda, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema Bwana asema hivi. Tuseme pamoja. Fanyeni bonde hili lijae mahandaki ama basins ama chimbueni, next verse. Chimbueni mashimo mahandaki. Tusome pamoja. Kwa kuwa Bwana asema hivi. Next verse. Na hili ni jambo jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabu mikononi mwenu. Next verse. Some pamoja.
Nanyi mtapiga kila mti wenye boma na kila mti ulio mzuri na kila mti mwema na ukatwa, na chemchemi za maji za visima, na kila mahali palipopema pawatele jamaa.
Verse 20.
Ikawa asubuhi, wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama, maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Basi Wamoabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja, wote wawezao kuvaa silaha, na wenye nguvu zaidi wakasimama mpakani.
Rudisha verse 17. Maandiko inasema hivi ya kwamba verse 17, akatabiri akasema vile Bwana anasema. Akasema number 1, Bwana asema hivi. Mambo yale ambayo Bwana anasema wakati mwingine huenda tusiwe uwezo wetu wa kuyatafakari tusiwe nao, yanapita ufahamu wetu. Number 1, hamtaona upepo. Number 2, wala hamtaiona mvua, ila bonde hili litajaa maji. Kila ambacho mnahitaji ni make bases, kutengeza mahandaki. Na wakiambiwa hivyo hawaambiwi watengeze moja ama mawili, ni mengi. Mtengeze mahandaki bases, lakini msitengeze mkiwa na matumaini ya kupokea kuona upepo, wala msiwe na matumaini ya kuona mvua.
Lakini anawaambia ila bonde hili, sikia, ila bonde hilo litajaa maji. Hii maji itakuwa kila mahali. Inaweza tukawa bonde kubwa ama inaweza ikawa ni maeneo kubwa, lakini ile ambayo itakuwa na maji ni bonde peke yake, na si mabonde yote. Ni bonde hili ndilo Bwana anaongelelea. Nasema kile ambacho Bwana amesema kwa miezi mitatu, ameongelelea kuhusu Nyali West specific. Hajaongelelea kuhusu makanisa mengine ambayo hujui, ameongelea kuhusu JCC fraternity na specific Nyali West, kwamba kile amesema atafanya kwa miezi mitatu, tayari mmoja umeisha na wa pili umeanza, na umeanza kwa prophetically ama apostolically, kwamba majira ambayo Bwana amesema imefika. Kasema bonde hili. Kwa hivyo usiangalie uchumi. Wale wa mabonde mengine wanaweza kaangalia uchumi, lakini wewe uko na neno. Wale wengine wanaweza angalia akasema hakuna maji haya maeneo, lakini wewe uko na neno. Hata mahali hakuna maji uko na neno. What you need is the word. Neno ambalo linasema hakutakuwa na mvua. Kwa hivyo wale ambao wanatazamia mvua wangojee wakati wa mvua utakuja. Lakini kile ambacho Bwana anatenda haya majira hakihitaji mvua, hakihitaji mambo natural wala upepo. Hizo utaona. Lakini anasema bonde litajaa maji ili nyinyi munywe, ili mifugo wenu wapate. Na akasema hivi, litajaa maji nanyi mtakunywa na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na anasema hata Wamoabi pia Mungu atawapeana mikononi mwenu. Na anasema kwa maana hili ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Yaani yale ambayo inakaa ni magumu, ni mazito. Reasoning, prophecy ikija ama neno la kinabii likija, hiyo ni level ambayo imepita ufahamu wetu. Sema amen. Unajua ukichukua mtoto wa kindergarten, mpe hiki kitu asome, ama mpe kitabu ya chemistry ya form 1. Si ni kitabu, kuna kitu ataelewa pale, hata ataweza soma. Pea mtu mwingine wa hiyo level atasoma, ataelewa. Huyo wa hiyo level mpe nini ya university, atasoma awe zingine azielewi. Ama uchukue hata ya form 4 upe mtu wa form 1, hata shika. Hivyo ndivyo knowledge yetu inakuwaga mbele za Bwana. Mungu akitaka kushangaza ama akienda level inaitwa ya prophetic, huwa anajua ufahamu wako unafika hapa, wewe uko kindergarten, yani nitaongea ni ya juu zaidi imepita, ufahamu wako umefika hapa. Yani knowledge ya mtu wa kindergarten iko hapa. Unaanza kuongea mambo ya juu zaidi. Hivyo ndivyo unabii unakuanga. Ndio mtu yule ambaye anafanya kule kufikiria kwa kawaida. Nikwambia, acha nikuonyeshe kitu. Sasa ukichukua, niliulizwa swali moja kufanya MBA. Kaambiwa tafuta data ya Safaricom sales zote zao za miaka 3 iliyopita, ucompile pamoja, alafu fanya haya mahesabu hizi ratios. Miaka 3, si siku moja, na si ya kugesi utafute. Kama utatafuta watu kadhaa, hamwezi kuwa numbers don't lie. Huwezi pata milioni 5 na mwingine apate 5.5. Kwa hiyo kama kwa tofauti nyinyi lazima mlete data hii uniform. Kama mmepata si mna research, alafu sasa mfanye zile ratios. Nikafikiria Safaricom kwa siku moja wanauza ngapi? Na hii ilikuwa Safaricom peke yake, ilikuwa hiyo na kampuni zingine kubwa tatu zote, all of them they were three. Hiyo mahesabu nikashindwa kabla sijaanza. Au if they are make millions na billions kwa siku, then kutoka kwa siku kwenda kwa miezi na mwaka, nikaona ni jambo kubwa. Lakini nikiendelea nikapata it is a simple matter. Amen. It's a simple matter. Kwa hiyo level ni jambo rahisi. Why?
Whatever they are preparing you for, kile ambacho wanakufurahisha, wanakuandaa uli ukaombe. Those are the things you'll be dealing with them outside there. Hiyo ndio matarajio. Na kwa hivyo jambo kama hiyo ukipea hata undergraduate ama mtu wa nini, itakuwa ni kibarua kikubwa. Hivyo ndivyo Bwana wakati anaongea prophetically huwa amepita ule ufahamu wetu, ile human understanding, kwamba ile njia unajua, hii ndio njia nilikufundisha, lakini kuna njia zingine najua kufanya mambo ambazo ufahamu wako usijui. Sema amen. Yaani kuna njia zingine nyingi Mungu anajua kufanya mambo ambazo hatuzitambui, lakini ukisikia neno la kinabii limekuja, ni wewe ujue hapa Bwana ameanza kuongea na mimi kwa level ambayo imepita ufahamu wa wanadamu, ameenda level nyingine ambayo iko juu zaidi. Na kwa hivyo kama ameenda upeo wa juu zaidi, kile ambacho kinafanya kazi pale ni imani, si ufahamu sasa. Na kwa hivyo akaambia wafalme kwamba mko watatu mmeshindwa, lakini neno la Bwana limekuja likuwape ushindi, kwamba hili jambo litafanyika, lakini hamtaona maji, hamtaona upepo, hamtaona mvua, lakini maji yatajaa. What you need ni kuonyesha imani kwa kutengeza maandaki. Nasikia Mungu akikupa hiyo maagizo, usifanye kidogo, fanya kwa wingi, fanya kwa bidii yawa yako yote, sababu hujui itanitamaini nini. Pale mmoja aliambiwa mara tatu nini, kaambiwa angalia ukutani and shoot 3 times and throw your arrows. Akafanya mara tatu, akaambiwa. Wajua naambiwa na nani? Huyu nabii huyu akaambiwa si ungefanya hata mara 6 ama 5 ungewashinda maadui zako wote, lakini sababu umefanya mara tatu tu na ukashindwa. Laziness. Akaambiwa utawashinda mara 3. Na yule ambaye alikuwa anamwambia hivyo akafa, the prophet. Kwa hivyo Bwana akikunenea jambo, iamini, itende kwa uwezo wako wote. Na kwa hivyo akaambiwa hili ni jambo jepesi sana machoni pa Bwana, hata wale wa Moabi atawapeana machoni pako. Mimi nimekuja tu na neno moja siku ya leo kwa maisha yako, kwamba haya majira ambayo tumeingia ni majira yako ya Bwana kukuondoa mahali ambapo umeona iwezekani. Ni majira yako ya Bwana kukuinua kuondoa mahali ambapo umekaa na ukazoea na hujui jinsi ya kufanya. Ni majira yako Bwana ushike neno lake kwamba hii hali kwa uwezo wako sijui nimeshindwa, lakini Bwana ni majira yake ya kukuondoa na kukuwekeza mahali pasawa. Wakati ambapo rudi pale kwetu, kwa hivyo kaa tu pale. Wakati ambapo Zekaria alikuwa ameomba akachoka, ile maandiko sitoki pale sababu kuna mambo naongea prophet. Alikuwa amekaa pale na akangojea na akagive up, akakata tamaa. Mungu akamjilia hayo majira na akakuja na neno. Mungu kila mara akija analetanga neno, hakujagi na kitambaa ama maji, anakujanga na neno. Akamwambia usiogope. Namba 1, ndio nimekuja kuambia na wewe haya majira ya mwezi wa 5 usiogope. Namba 2 akamwambia umeonewa kibali, na akamtabiria na akamwambia utamzaa mtoto, na akaanza kumwelezea. Kwa nini? Kwa sababu majira yale ambayo yamefika ni God doing it. Ni Bwana anamtabiria kuambia ni majira haya itatendeka. Ni kwamba ni Bwana anatenda, si wewe, si nguvu zako. Na mimi nimekuja kuambia haya majira ni Bwana anatenda maisha yako, si nguvu zako, si akili zako, si uwezo wako, ni Bwana mwenyewe. Na atatenda sababu amekunenea. Atatenda kwa sababu ako na neno la kinabii ameongea kuhusu wewe. Haya majira ya 2025 ya pili ambao alisema kwa miezi 3 atabadilisha story yako kabisa, total turnaround. Na hiyo ndio unafaa ushike, umwambie Bwana, sijui utendalo, lakini najua mambo yangu itabadilika. Sijui itafanyikaje, lakini najua majira ni haya. Na unashikilia pale.
Hawa wapendwa hawakuambiwa wafanye lolote. Kila waliambiwa wafanye ni kutengeza mahandaki. Umekuja kutafuta kusikia kwa Bwana, hivi ndivyo Bwana anasema, tengeza mahandaki. Wengine umekwama, hujui ufanyeje. Kile unahitaji ni neno, Bwana anasemaje? Kila anasema amini. Haina sense, amini. Maana sijui kama kulikuwa asubuhi ama kulikuwa jioni ama kulikuwa saa ngapi, lakini najua haikuchukua 24 hours. Haikuchukua muda. Asubuhi yake maandiko inasema kwamba asubuhi ilipofika maji ilikuja. Sasa nikutafsiri hivi inamaanishaje? Bwana alituma neno la kinabii kikaita malaika wanaingia kwa kazi kuhakikisha wanasababisha itendeke, sababu imekuja imesemwa. Amen. Maji ilikuja mahali ambapo imetoka, hatutaki kujua. Kile nataka kujua ni kwamba ilikuja na wakakunywa, wakapea mifugo zao, na wale ambao walikuwa wanaangamia wakarevive. Wale ambao walionekana kana kwamba wanaisha, sababu wamesikia neno wakaishika, ukurasa mpya ukafunguka, sababu neno la Bwana limekuja. Hata angalia hapa, Elizabeth yule ambaye alikuwa anaona amefika mwisho, chapter closed, sababu ya neno la kinabii ambalo limeletwa na malaika. Huyu ni malaika analeta, sababu neno limekuja likimwambia mwakani majira kama haya hii hali itakuwa imebadilika. Akawa anakaa anaona kama maono, kumbe ndivyo Mungu alivyo. Amen. Akawa anaona kana kwamba kile ambacho Bwana anasema hakiwezekani, kinakaa jambo ngumu, lakini Bwana akisema it is a simple matter before the Lord. Maandiko inatuonyesha kuna kitu, maandiko inatuonyesha in Luke chapter 1 verse 24 inatuonyesha kwamba huyu mama alikuwa amesimangwa ama alikuwa amefedheheshwa, alikuwa ameonewa, ameonyeshwa aibu na kuchekelewa mpaka akawa amenyamaza. Verse 24 chapter 1 Luke. Akawa amenyamaza, hawezi akaongea. Wakati mwingine mpendwa, kuna mambo unaweza pitia ukaanza kuona aibu. Ukaanza kuona aibu hata ya kutokezea, hata mambo ya kutokea. Ukaanza kuona aibu ya kusema mambo fulani. Ukaanza kuona aibu. Sasa nikwambie, kama unapitia mambo aibu, shukuru Bwana. Kwa maana hiyo aibu itabadilika, itakuwa stars. Ni stars, itakuwa stars. Hiyo siku waliponichafua hivyo, nilikuwa nimevaa shati white protocols, unajua. Tena unaipiga pasi vizuri. Ilikuwa yangu ilikuwa na imechanganya linen na sijui what, ilikuwa ya mtushi. Lakini ilikuwa naipiga pasi na shine. Na shine. Au hata ukipiga na moto mwingi. Alafu ilikuwa haikuwa imekauka. Nikaosha na pasi. Sasa ile iko na matope hivi na I felt embarrassed. Nikaona kuaibika, niambia yule kiongozi, mimi hata naenda nyumbani. Akakuacha hiyo ibada. Akaniambia safi hivyo. Nikapata ujasiri. Nimekuja kukuambia kama unapitia vita zinakaa aibu, usione aibu tena. Hiyo ni star, ni scars zitafanyika stars kwa maisha yako. Sasa nikishuhudia huo nasikia Mungu, sisioni hiyo aibu ilipita. Ilikuwa na hiyo wakati. Na kama unapitia mambo inakaa aibu aibu, usiaibike. Hata usione haya kuyasema. Kila mtu ana vita zake anapigana. Usione aibu vita zako. Ni upigane ushinde. Yule ambao unaona kama unaona aibu kumwambia hizi ndio napita na vita ama kuzi expose, akikwambia za kwake utasema hizi zangu ni nzuri. Utasema Mungu acha nikae na hizi zangu tu, usiniongezee, hata usinipee kama hizo zake. Wapendwa wengine ukimuuliza anakueleza story yake, anasema mambo yangu ni kusha. Uko sawa sana. Kuna watu wanapitia mambo akikwambia what is going through.
Mwambia Bwana asante a million times. Mzungu mmoja alisalimia mahali akaniuliza, "You admire to be like me?" I said no. Akaniambia, "Good, good." Na akaanza kunielezea mambo. Sababu I don't know why alifikiri hivyo, lakini nilikuwa haraka sana mpaka akanifurahia. Okay, nitakwambia. Wengine walikuwa wanapita pale kila mtu nikamba, mimi akipita pale nikamwambia, "I want to bless you." Kwa nauza nguo nikamchukulia nguo moja nzuri nikamwambia, "I just want to bless you. Don't pay." Akaona huyo ako na different mindset, akanipenda. Hata ile siku nyingine hata hakununua. Akanunua tu akiwa hataki. Lakini alipata nini? Mindset. Sema amen. Na Bwana akupe hiyo. Wale ambao wanaona kama ndio wanabeba msaada uonyeshe you can also help them. Help them entirely. Mzee mmoja anapenda akaniambia, hata ukienda kwa kibanda ya sukuma usiseme uongezewe. Akiona akiweka nyingi mwambie punguza. Nikaenda mmoja akija sema, punguza punguza. Wale walikuwa pale nao ndio wanadhamika. Umeweka kidogo. Akaona huyu naye ako different mindset. Sababu akikuwekea nyingi na mafuta nayo uko nayo ni kidogo, utayamalizia pale. Na itakuwa italeta ile ladha. Si uko na kidogo yenye utamaliza na utatengeneza kitu special. Kwa hivyo mindset. Mindset. Maandiko inasema hivi, nilikuwa naongelea mindset ya zile vitu unapitia. Nikisema usionee aibu vita zako. Pigana ushinde, kwa sababu kila mtu in life, kila mtu. Unajua nikiendelea kuongea naye nilijua mambo mengi. He was a sijui naitwa surgeons wale madaktari. Mimi situmii madawa, lakini yeye anatumia to sustain. Akielezea what he goes through huo mwili wake, lakini na ananiambia amini kuna Mungu na mimi naamini. So na yeye kuonyesha kile ambacho unaona kana kwamba ni challenge. Ukipatana na wengine utamwambia Bwana, hii yangu ni nzuri. Acha nikae na hiyo hiyo. Acha nikae na hiyo hiyo. I am well able to fight this one. Na si kukaa nao, ni kupigana mpaka ushinde. Sema amen. Na njia moja ambayo Bwana huletea mtu ushindi ni kuambia Mungu hata tumie imani ambayo hajajaribu. Wakati mwingine unapitia mambo, kumbe si mambo unapitia, ni imani yako inajaribiwa. Ionekane what kind of material is made of. Kama imetengenezwa na nyasi itachomeka. Kama imechomeka ni adhabu, itapita. Itapita na itapenya. Amen. Wakati Bwana anajaribu imani yako, ni wewe ukue. Wakati imani inapitia majaribu, ni wewe you accelerate. Unaendelea kuomba zaidi, ndio utashinda. Na ukishinda unaenda next level. Lakini ukishindwa uta repeat the process. Utarudia pale. Lakini ukipigana kabisa kupitia maombi, kupitia kufanya whatever we told you, faith, utatoka pale na ushindi. Mara nyingi wapendwa, huwa they give up, wanalegeza kamba. Hii hata napitia hata sita na morning glory. Kuna probability kubwa utarudia sana. Vile nasikia nimechoka, hata hiyo kesha siendi. Ni tiketi yako ya kukata ya kukaa hiyo level. Lakini wakati ambao unaendelea kusukuma, maana nakwambia huyu Zakaria despite kupitia hayo mambo yote, he was on duty serving the Lord. Wakati wa morning glory ako pale akitoa dhabihu kwa zamu yake. Lakini kwa hiyo process akaletewa neno kwamba usiogope, kwa maana kile ambacho umekuwa ukipitia majira yake ya kuisha imefika. Kwa lugha nyingine ni kwamba haya majira ambayo umepitia imekwisha na ni majira mapya unaingia. Hata kama imani ilikuwa imedhoofika, ni kama imekuwa imepita, bado kulikuwa na kitu inasukuma, bado kulikuwa na katumaini. Na maandiko yanatuambia mwakani baada ya kupokea hiyo neno, miezi 5 baadaye Elizabeth akasema, mumenisemea kutosha, Wengine wameniongelelea kutosha, wengine wamenitataza ya kutosha, wengine wamenionyesha aibu ya kutosha. Raundi hii ni raundi yangu ya kuongea. Nasema wale ambao wamekuongea wakasema mambo mengine ikakaa kama ukweli. Raundi yako ya kuongea ni mwezi huu. Raundi yako ya kuongea ni mwezi huu. Raundi yako ya kuondolewa aibu na Bwana ni mwezi huu wa 5. Na yeye akaongea. Sikia mpendwa, hautakaa umenyamaza forever. Hautakaa kusemewa na wengine forever ukiwa uongee. Akasema hata baada ya siku zile Elizabeth akachukua mimba akaitoa miezi 5 akisema hivi. Akisema hivi ndivyo Bwana. Sikia ule ushuhuda ambao wale ambao ngojea Bwana kwa bidii. Sema huyu alikuwa ni mwenye haki, verse 25. Akasema hivi ndivyo Bwana amenifanyia. Tusome pamoja verse 25. Hivi pamoja go. Hivyo ndivyo Bwana alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea mbele za watu. Nasema huyu ni mwezi wako wa kushuhudia, useme hivi ndivyo Bwana amenitendea, ameniondolea aibu yangu mbele za watu. Wengine umekaa aibu ya madeni, huyu ni majira ya Bwana kukuondolea. Wengine aibu zako hazisemeki mbele za watu, lakini Bwana anajua kuondoa aibu za watu. Yule Bwana alikuwa haoni, Mungu alipoiondoa. Ile ambayo unaona kama ni burden, Elisha anasema it is a simple matter before the Lord. Ile ambayo ni ngumu, you have asked a hard thing. The hard thing is to get the kingdom, is to nurture that faith. When you have the faith, yale ambayo na kama ngumu, yale yanashinda wafalme, unasema it is a simple matter before the Lord. Sababu umesikia neno, umeshika na umeitendesha kazi, inakuletea matunda kwa njia ambayo utakuwa. Maandiko yanatuambia kwa njia ambazo hatujui. Maji yalikuja kweli, ikatimia, isitoka ikatimia vile nabii alikuwa amesema kwamba it is a simple thing before the Lord. Ilikuja baada ya miaka mingapi? Less than 24 hours. Kama kulinyesha wapi, ama kama ni damu ilivunja wapi, ama kama ni muujiza ulitoka wapi. Mungu anajua kufuatilia neno lake, anaitimiza. Na mimi nasema yale ambayo ametenda, amesema kuhusu maisha yako, usikate tamaa, usikae bila imani. The only thing ambayo inaweza kufanya usipokee ni ukosefu wa imani. Nikwambia inaitwa sumaku. Ukiweka mahali kuna chuma itashika, lakini ukiweka kwa plastic, na hivyo ndivyo inakuwa kwa wapendwa. Neno la Bwana likija kupata hakuna imani, sawa na kupitisha hiyo magnet kwa plastic ama kwa hii glass, itakupita tu sababu inatafuta. Lakini naomba itakupata ukiwa na imani, you catch it na unakimbia nayo. Kila mara ukiamka unamwambia Bwana, can you change my story? Change it. Kama unaweza badilisha mambo ya mtu, Bwana badilisha yangu. Na ukiendelea kutendesha hiyo na kuishika na kuomba na kuwapa morning glory, na kuambia mpendwa, haya majira hayatakupita. Mungu atakutendea jambo na utaona mkono wake, utaona ushindi wake, utashuhudia, useme hivi ndivyo Bwana amenitendea, useme hivi ndivyo Bwana amenitendea, akaondoa aibu yangu mbele za watu. Mimi ambaye singeongea, Bwana amenipa usemi ambao hakuna mtu anaweza kanusha, ambao hakuna mtu anaweza kataa. Kwa hivyo anaongea na ujasiri kwa sababu akona evidence ambayo no one can deny that the Lord has done it for him. Ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kataa ama kanusha, hakuna mtu anaweza bishana. Sasa nikwambie mpendwa, huu mwezi mambo matatu, nitasema mawili. Divine exposure. Bwana atakuingiza, atakuexpose na way ambayo hukujua kwa wema. Atakuingiza mambo ambayo hukutambua. Hiyo ambayo tunaongelelea si nifanyeje? What do you need to do? Work the works of the Lord that you may believe. You need to believe. Huyu Elizabeth alikuwa amejua hiyo chapter imefungika na imekwisha. Lakini Mungu akamwambia hiyo ni ile njia wanadamu wanajua, na njia nyingine.
Na akamwonyesha ukurasa mwingine ambao tujui. Hawa wafalme watatu walijua njia moja, kunyeshe ndio maji ikuje, ama tuchimbe kisima. Kawaambia si kisima mtachimba, tengezeni maandhari basins, either tu hata si mita moja ama just few centimeters, I don't know. Ukiambia mtu hivyo, hiyo dimension fikira zetu haziwezi grasp, sababu not how smart we are, it is about the prophetic word ile ambayo Bwana ameongea. Hata nikwambie mpendwa, hakuna kitu ambacho kimeharibika kabisa. Hakuna majira ambayo imepita. Najua wanaangalia jambo, na ndivyo wanasema baada ya Yesu kutrain the top disciples, they became apostles. Lakini kabla hawajafanyika, wale ambao walimalizia wakafanyika mia kwa mia, because they were 11. Huyu mmoja hakungojea Yesu aende ndio apokee Roho Mtakatifu, alimtangulia. Na kwa fikira zetu tumefikiria hiyo na nini itabaki vacant, lakini nisema kwa kingdom of God there is no gap. Mwingine aliondolewa from nowhere akajaza the gap ya mtu ambaye alikuwa na jina ndefu anaitwa Is, karibu aitwa His Excellency, lakini akaitwa Iscariot, akajaza ile gap. Mwenye alikuwa na jina hajulikani, haonekani, ako mahali nyuma, lakini Bwana anamjua. Nimekuja kusema hata kama umefichika wapi, Bwana anakujua. Na haya majira ya divine exposure, Bwana akamuexpose na akamuingiza kwa timu ya apostolic from nowhere among the men, sababu alikuwa mtu wa kuchukua majukumu. Hivyo ndivyo Bwana atawafanyia wengine hapa. Mungu atakuingiza mahali ambapo haukufikiria, ambapo ulifikiria wengine hiyo chapter close. Nikuelezea vile Mungu aliingiza hii JCC kwa uongozi. After kuserve na hiyo timu ya Baba Charles, niliposema sasa acha nirudi kanisani, sitakuwa natoka nje sana ili nifanye mambo mengine kwa nataka na yana demand sana. Kulikuwa na timu ilikuwa yachukuliwa, nikakosa nafasi. Nilipokosa nafasi nikamwambia Bwana, sawa, kama nimekosa nafasi nitaendelea kufanya tu hata. Lakini hivyo nimekosa, nikaambiwa mwingine amendrop, unaweza ukapata hiyo nafasi ya evangelism. Nikasema sawa, nikapata nafasi sababu mwingine amendrop. Within a short time hiyo nafasi nikahamishwa, nikaambiwa wewe enda kwa hiyo timu nyingine. Ilikuwa karibu ifutiliwe mbali, nikasukuma huko timu yenye na itakuwa dissolved, haitaisha. Nikaambiwa wewe umeisha. Nikamwambia mimi hata hiyo nafasi sikuwa nayo, hata tangu mwanzo sikuwa nayo, lakini hiyo inaisha. Yule kiongozi akasema hata nasafiri, mwingine akasema hata mimi pia nitakuwa siko, so who will lead the team? Nikawa ni mimi. Nilikuwa nasukuma ishe. Sasa hiyo sababu leadership imeisha, haitakuwa ni soft tena. Nikawa kiongozi wake, mwenye nilikuwa wa mwisho, nikaenda wa kwanza tena wa service. Nikawa evangelist number 1 wa baba. Sunday ya kwanza ikaleta washirika 7 wa service. Hayo mengine sitaongea sababu ya security details. Lakini acha nikwambie, maandiko inasema akawa na kitu ambacho akiongea hakuna mtu akasema hivi ndivyo Bwana amenitendea, akaondoa aibu yangu. Kuna mambo Bwana anakutendea haya majira, anaongelea na wewe, aondoe aibu yako kabisa. Wewe ambao ulikuwa unaona kama chapter closed, kama hiyo yangu ilikuwa ni closed, bado it is not closed. Nasema bado haijafungika mpaka Bwana aseme. It is not over mpaka Bwana aseme. Na kwa hivyo Elizabeth akabeba mimba akiwa anaonekana amepita wakati. Mathias akaingia kwa uongozi Akiwa anafikiria Yesu alimaliza hii training na akaenda mbinguni, bado akaingia. Na Yesu akaendelea kuonyesha zaidi kwamba hata si lazima, naweza nikachukua mwingine ambaye hafanani, ambaye ni mwenye dhambi, ambaye is a killer, anaitwa Apostle Paul, ambaye kanisa likianza kumwombea, Bwana acha angamie. Mungu akimwangalia anasema, this is my chosen vessel. Bwana huyu ni muaji, ameua kanisa. Mungu, najua kubadilisha. Out of muaji I can naweza toa apostle pale na akamfanya kuwa mtume. Lakini mwingine ambao umeokoka, sema hii mimi yale nilifanya ile dhambi nilifanya kabla niokoke, mimi hata sijui kama Mungu anaweza nisamehe. Mimi hata siwezi katumikia Mungu ile mambo nilikuwa nimefanya kabla sijaokoka. Ulipookoka you became a new creation. Yote ya kale iliisha na Bwana akusamea hata kumbuka. Na wewe unasema hivyo hata kuwa mtu kama huyu, kama Apostle Paul. Ameua na ni apostle na anasema apostle. Tena anasema kwa ujasiri, Apostle of our Lord Jesus Christ by grace. Mpendwa, acha nikwambie, kile unahitaji ni kushika neno la Bwana na kuiamini vile ilivyo. Usikubali mambo shetani akuletee mambo ya kukuhukumu ama kukurudisha nyuma ama kukuonyesha unyonge. Shika neno la Bwana la kinabii. Na neno la kinabii ni kwamba kwa miezi mitatu Bwana atabadilisha historia yako ghafla, kwa njia ambayo haujui, kwa njia si ile unajua. Na kwa hivyo as you work hard, ianze spiritual, jenga kiroho kabisa, kwa kumngojea Bwana, kwa kuomba kila wakati. Si majira ya mtu ambaye ananisikiza zaidi kulala. Ni majira yako kuhakikisha morning glory umerauka. Au hujarauka sababu umesukuma urauke. Kuwa na driving force ya kukusukuma kukuleta kwamba neno la Bwana amesema sitapitwa, kwamba kile Bwana amesema hautanipita. Nitakuonyesha jambo moja inafanya watu wapitwe na nimalizie hapo, sababu naweza fundisha sana. Leo kuna kitu Bishop Chasa amesema. Sema neno tuko na kuna wengine watu wanahubiri dakika 5 inaisha. Lakini kwetu ni masaa inatuchenga by the grace of God. Kile kinafanya mtu apitwe na majira number 1. Sasa nikianza hivi zaweza kuwa nyingi, lakini acha niseme moja, ni kutotambua majira. Ukitambua, then know what you are out to do. Number 2 yenye itakufanya upitwe na majira, ama inafanya mtu apitwe na majira si wewe, ama Bwana aseme neno likatae kufanyika. Kutoamini ambao tumekuwa tukilinayo, hiyo si ya kwako, umeamini. Namba 3 ambayo itafanya mtu asipate, ambayo ndio nilikuwa nataka kusema, hizi zingine tunafungua mdomo zinafanya. Zinafanya mtu ambaye amesikia neno akose kutimia kwa maisha yake. Ndio hiyo ambayo nataka kusema sasa hivi. Maandiko inasema Bartimaeus mwana wa Bartimayo, wakamwongeza jina lingine, wakamuita kipofu muombaji. Akaongezewa extension ya majina sababu ya hali yake. Alikuwa na mawili, lakini watu wakitaka kumwelezea sasa hivi wanasema kipofu muombaji. Anaitwa Bartimayo wa Bartimayo, na ni yule kipofu yule aone, na bado ni muombaji, lakini akajua niiteni majina. Lakini kwa the time ilipofika akamuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hiyo ni maombi. Wakamwambia nyamaza. Ayayaya. Wakati ambao anaambiwa nyamaza, akaitana zaidi. Hapo ndio wapendwa kuambia. Anaambiwa nyamaza, na mimi nimekuja kuambia usinyamaze. Kuna hali nyingi zinakwambia usiendelee kuomba, zinakwambia kama Bartimayo nyamaza. Hali zingine zinakwambia umechoka, usirauke morning glory. Kesho ni Monday, usirauke. Wewe ni Bartimayo unaambiwa nyamaza. Nimekuja kuambia tena kwa sauti kuu. Nakwambia jambo zuri, ungesema ameni tatu hapo. Sababu najaribu kuonyesha ufunguo wako kwa next level. Yale ambao wanakuambia nyamaza mara nyingi huwa ni hali.
Bwana anakutrigger ufanye jambo, hali inakunenea in volumes. In volumes nakwambia usifanye sahi sahi. Nakuwekea reason. Prophetic inanga reason. Kile Bwana anaongea wakati mwingine hakina reason. Lakini kuitana kwa sauti ingine nakwambia unasikia kuboeka, usiende na vile unasikia. Ukisikia kuboeka mwambie Bwana bado niko hapo mpaka nipokee. Yule ambaye alikuwa anasikia kuboeka na kulemewa na kufuata vile mwili una maandiko inatuambia alikaa 38 years kwa pool, si mbali, karibu na muujiza. Kile kilikuwa anaona wengine wamepokea wanaenda, sababu hapo wana imani, imani ni kwa haba. Si hata angekuwa wewe ungesema nitakaa hapa na ulale hata miguu kwa hiyo maji, si ungepokea? Alesi huwa malaika walikuwa wanakuja mara moja kwa siku tatu, ungekaa mara nyingi hapo ndani mpaka upokee. Lakini kila mara akija malaika anakuja anapata yeye ameondoka, maybe amelala ama anapiga story kule, malaika anashughulia wenyewe. Na hivyo ndivyo inatendeka kwa wapendwa wengi. Umeomba, malaika ameleta majibu wakati wa morning glory, anarudi mbinguni anamwambia Mungu, huyo sijampata, hayuko. Unaendelea hapo, unaomba, unaomba, unaomba. Mbingu inasema sio mpendwa, hii maombi yake ilijibiwa. Malaika anakuja tena Monday, anarudisha ripoti. Sasa naambiwa kwa hakuna mtu. Ukitaka mbingu inashangaa huyu mpendwa. Yaani okay, kila ambacho anaweza kukuambia ni kwamba ni majira ya kuitana. Si majira yako ya kulala, si majira yako ya kulemewa, si majira yako ya kusikiza hali. Badala ya kusikia hali, sikiza Mungu. Usisikize the wrong voice, sikia the right one. Amen. Na the right one nitakwambia kama Bartimayo, muite mpaka ajibu. Maandiko tulisoma Matthew chapter 7 inasema ombeni na mtapewa, bisha, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa. Omba uombe uombe, kama upewe uanze kutafuta, au ndio hiyo tafuta kutafuta na maandiko kwa kile unaombea. Je, Bwana anasemaje kuhusu hali yako kwa maandiko? Na kisha umwambie Bwana, imeandikwa mimi ni wa kwanza si wa mwisho. Imeandikwa nimebarikiwa, mbona hiki kitu inakalana inanifuata, iniondokee. Na unasimama na Deuteronomy chapter 28. Naambia kama Bwana unasimama na andiko lingine hapa ya mwaka. Alafu kuna kubisha. Kila wakati namwambia Bwana nimekuja, Bwana nimerudi, Bwana niko hapa. Consistency in prayer itakupea majibu ambao pia ni consistent. Sikia mtu mmoja alisema kuna wakati alikuwa anapokea neno la kinabii la kinabii la kinabii la kinabii. Unajua siku moja na mimi pia nilipokea hivyo, nikauliza, na hii Mungu umesema ni mengi, lakini huyo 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 mwingilia kati ya akasema wakati mwingine ikafika yakaanza kutimia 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 kutimia. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati mwingine unaweza ukaomba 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 kama hakuna kitu kitendeke. Lakini nao wakati ukifika wa kutendeka itatendeka itendeke itendeke itendeke. Shida ni ku give up. Shida ni kukata tamaa. Shida ni kuvunjika moyo kabla hayo majira. Lakini nimekuja na ripoti nzuri. Hii miezi miwili imebaki ni miezi number 1, divine exposure. Number 2 ni mwezi wa kibali kwa maisha yako. Huu watano huu tumeingia tayari. Yale ambao wengine umengojea miaka mingi kama Elizabeth itatendeka mwezi huu. Kama utaamini, condition, kuna condition. Kama utaamini. Condition, kama utashikilia mpaka usikose majira. Ni mwezi wa kibali, utatembea na kibali ambacho si cha kawaida. Unajua, na hizo zote wajua zitaleta nini? Zitaleta expansion kwa maisha yako. Zitaleta kuondolewa aibu kwa maisha yako.
Zitaleta kupanuka kwa mapato yako. Sema amen. Zitaleta kuinuliwa kwa maisha yako. Na hata utaona hata hapa Nyalwe zitaleta expansion of ministry na church. Ibada zitapanuka zote. Lakini wewe Mungu anatarajia kila mara usimpe mbingu amani mpaka uone ikitimia. Mimi najua haya majira ya mambo makubwa. Na wewe usikose. Usifuate wengine. Kaa focus mpaka uone Bwana akitenda. Najua huu ni mwezi, huu mwezi wetu, huu mwezi tutafungua ibada nyingine hapa. Sema amen.
Amen.
Na tutaifungua 31st kama ndio itakuwa Sunday ya mwisho, nafikiri itakuwa 31st ya huu mwezi. Kwa hivyo kutoka leo unaweza jua ni siku ngapi. Na itajaa. Itajaa. Amen. Itajaa. Na kwa hivyo hata hiyo ikitendeka itakuwa ni ishara kwa wengine wenye bado watakuwa hawajapokea kutoka kwa Bwana. Lakini naomba kabla itendeke kwako imetendeka pia. Haleluya. Kile kisababisha itendeke. Maombi ni ufunguo mmoja. Maombi ya morning glory, maombi ya mikesha. Simama kwa miguu yetu. Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, neno ambalo umesema ya kinabii juu ya maisha yangu, acha ikatimia haya majira. Omba kwa bidii, sema: naomba kwa jina la Yesu Kristo, neno lako Bwana likatimia kwa maisha yangu majira haya. Sema huu mwezi wa 5 ukaniletee baraka kubwa, aibu yangu ikaondoke, nikapokea ushuhuda, nikasema kama Elizabeth kwamba hivi ndivyo Bwana amenitendea, akaondoa aibu yangu. Omba kwa bidii, sema ikawe sehemu yangu. Sema kila aibu niondokee, aibu ya madeni niondokee, aibu ya umasikini niondokee, aibu ya uchungu niondokee, aibu ya kila aina ondoka kwa maisha yangu. Ninakukana wewe, si sehemu yangu. Baraka za Bwana ndiyo sehemu yangu. Mchana na usiku nitaonyesha ukuu wa Bwana, nitasema baraka za Bwana. Huu mwezi wa 5 kibali cha Bwana kiwe juu yangu, wema na fadhili zikanifuate kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila mambo ambayo yameleta aibu kwa maisha yangu ninayakanusha sasa, ninayafunga sasa, hayatapata nafasi tena katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ambayo amepea aibu nguvu kwa maisha yangu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kichawi vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya aibu vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Sema baraka za Bwana juu ya maisha yangu, njoo juu ya familia yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako muombe Bwana. Bwana atakuwezesha. Chochote ambacho kimeleta aibu, pigana nacho dakika moja. Utangaze ni majira mapya, umwambie Bwana haya majira, akakupe ushuhuda ambao kila mtu atasema ni kweli, ni Bwana amefanya, ambao hakuna mtu atakataa kwamba Bwana amekutetea, ambao hakuna mtu atakataa kwamba neema ya Bwana juu yako. Mwambie Bwana, hujui inakaa mlima, lakini umetambua ni jambo jepesi machoni pake. Hiyo hali yako inakaa mlima, ni jambo jepesi mbele za Bwana. Mwambie Bwana umetambua kwamba ni jambo jepesi machoni pake. Akusaidia, akuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ikatendeke, Baba ikatendeke, Baba ikatendeke, Baba ikatendeke kwa jina kuu la Yesu Kristo. Na kutukuza na kuheshimu. Bariki hao wapendwa Bwana, ukapanue mipaka yao. The least shall become a thousand. None among us shall be ashamed. None among us shall be poor. None among us, Lord, shall be weak. I thank you and I give you glory. I pray for their business. I declare you show expansion for this year, for this month.
Lord God, for this week, unusual income. I pray, King of Glory, unusual favor shall befall every business represented here. I command unusual doors to open up. Command doors of nest to open up. I call clients from every corner of this nation shall flock to their premises. They shall pack back without hesitating, without reasoning. Lord, they shall test you great works. I thank you and I give you glory. Acha furaha kubwa ikaonekane njia ya maisha ya kila mmoja. Watoto wao kabarikiwe, chochote washikao na mikono yao Bwana kikabarikiwe. Natangaza hakuna kilio tena, hakuna aibu tena, ikadhihirike ikatimia kwa wepesi, kwa maana umesema na wewe ni mwaminifu kwa neno lako kulitimiza. Na kushukuru na kuinua kumini kwa tena umetenda, kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Mtu aseme amen ya nguvu. Sema amen. Pigia Bwana makofi kama unaamini itatendeka. Haleluya. Sikia mpendwa, amini tu, muendelee kumngojea Bwana. Hii miezi miwili mimi sina shaka, hata mimi kuna yale namngojea Bwana, na wewe ngojea kwa bidii sawa sawa na imani yako utapokea, na usiwe na imani hapa tena. Kama ulikuwa unafikiria unaota kuota ndoto kubwa ambayo ukileta mbele za Bwana na mchallenge, usiletee kitu ambao inakaa kama si challenge mbele za Bwana. Letee mambo makubwa ile inakaa challenge, iwe mbingu inaweza pay attention. Unajua kuna vitu zingine, prayer item zingine unapeleka mbele za Mungu haziwezi control attention yake. They are too minor, hata hazionekani. Nikwambia kamdudu kakipita pale chungu utakaona, lakini ndovu akipita hapo hata draw attention ya kila mtu. Kwa hivyo hata prayer item yako, let your vision, kila ambacho unaomba mbele za Bwana iwe ni kitu ambayo kama mbingu inaweza enda hasara ikitenda, itasikia kuna mtu anaitana, sababu umemwonyesha Bwana imani yako. Sema amen. Tunaweza tukaketi kwa jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana jioni ya leo. Hiyo paybill account 2A Nyali West, 2A Nyali West. Alafu njizie details zote. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Kama uko na special seed ama fungu la kumi, sisi wote ni waaminifu mbele za Bwana. Unajua fungu la kumi Mungu ndio anangalia. Ukiwa mwaminifu mbele zake na unaona uaminifu wako. Special seed, either world outreach ama ile Bishop anachukua leo. Baba, nakushukuru, asante kwa wema, asante kwa baraka zako. Naomba ukabariki kila mmoja wetu, ukapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Tumia haya matoleo Bwana, ukainue watu kutoka leo kiwango cha chini ukatuweke juu sana. Nakushukuru na kuhimidi kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mtolee Bwana naye Bwana akubariki.